Kitu ingine Wanjiru, watu wana make mistake. Kuna watu wanasema mimi siwezi date wasichana wenye wako Saudi Arabia.
Eh, kuna
Haya, unasikia mtu kwa nini adate mtu mwenye ako Saudi Arabia? Kwa nini adate mtu ako Saudi Arabia? Kama sahii my brother, vile unaniona hapo kwa picha, una expect nikifungua kamera unione mwanaume anataka appearance yako na anataka vile uko smart.
Mhm,
Because kama ni mwanaume, he cannot date a desperate woman.
mhm.
Mwanaume anataka kukuona uko smart, kichwa uko na makeup, uko na nini. Saudi Arabia hatushuki, Saudi Arabia hatufanyi makeup, Saudi Arabia tuvai nguo smart, tunavaa nguo nini. Sasa ukifungua kamera huyu anasema this woman is crazy.
Uniform. Mhm,
Back to Kenya hauvai hivyo, Kenya hautavaa hivyo, ukienda Kenya hautavaa hivyo.
mhm.
Sasa sisi tunapitia challenges ati huwezi date, huwezi kuwa na relationship ukiwa Saudi Arabia.
Mhm.
Juu mwanaume atakuuliza unashuka matuta, mwanaume atakuona umeshuka matuta, atakuona umevaa sijui nini, huyo mwanaume atasema hapana.
Lakini ni mmoja alikuuliza God's favor. God's favor. Si ni mmoja tu alikuuliza.
Mm?
Ni mmoja tu uliconnect na yeye.
Mm.
Si what huyo hakuwa wako. Let me tell you, mtu wako atakupenda hata ukiwa na matuta, atakupenda ukiwa mnatural, atakupenda vile ulivyo.
Ha?
Let me
I don't Okay, talk.
Yes, lakini wanafaa wana understand even appearance, unashindwa wana understand mahali environment wenye uko, unafaa kufungua kamera ukuaje.
talk.
Oh my goodness.
Kama sasa mimi niko Saudi Arabia, ninaweza fungua kamera nikiwa na makeup, ninaweza fungua kamera nikiwa nimeshuka ati wigs, nikiwa nimefanya nimevaa nini.
Sasa
Wanafaa ku understand the environment yenye uko
unafaa uifungue uonekane hivyo. Mtu wa kukupenda atakupenda the you, not whatever they are seeing.
Mm.
Mtu wa kuona
Yeah,
Sasa
the yeah.
sasa ndio nakwambia sasa hata sisi wenyewe tunaogopa kuwa na relationship tukua huku Saudi Arabia. Mnasema wait, you just wait and go back to your country, you will find a man there. Because you cannot vile unajiweka low class ndio unapata mwanaume low class.
Huyo mtu amekuheartbreak. Huyo alikuwa nani?
Yes. Yes, hata simkumbuki jina, nilimblock.
jamani.
Huyo mtu amekuheartbreak.
Simjui.
Eh?
Huyo okay.
Mpaka nikakupa leo nikasema kama Mungu umeniambia mimi, kama Mungu unasema mimi nitakaa single, wacha nikae single.
God's
Kama Mungu utanibariki, wacha unibariki nikiwa Kenya.
God's favor.
Yeah, yeah.
Let me now talk to you.
Oh my goodness.
Hmm?
Let me talk to you.
Hmm?
Please talk to this girl.
Yeah.
And I will talk to you like my own sister.
Yeah.
In this life,
Mm.
it's all about struggle in everything.
Yeah.
Even when you are that sick, you struggle so that you can live because nobody likes or loves to die.
Yeah. Yeah.
In relationship, I'll tell you something.
Mm. Yeah.
You don't group everything according to what happened in one scenario.
Yes.
Yeah.
And I will tell you this in this way.
Mm.
If what I felt in 2013, I carried it with bitterness and with frustration and with embarrassment, I would not be a father today.
Mm.
Mm-hmm.
Yeah.
What happened?
Mm.
There is time what you do is that you validate. If something bad or someone do something bad to you in life, you are the person to validate until when will I feel bad about this thing so that I can move on.
Mm. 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 Yeah.
You have to validate.
Mm.
And your validation depends on, like, if I am 40 years today,
Mm.
Mm.
will I be 40 tomorrow?
Mm.
No.
No.
I will not. If I am 30 years today, tomorrow I will not be 30 years. So the more time you take to dwell on those disappointment, on those negativity, you are wasting your precious time and people who can have you and enjoy with you because you are dwelling in that negativity that happens once.
Mm. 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 Yeah.
Do not fear to open your camera as long as you feel like I gonna try in love and I gonna make it in love.
Because quitters never win
Mm.
Okay.
and winners never quit. If you feel like that person broke your heart, thank God. This is what you should do. Thank God that this person broke me before I met him.
Yeah.
So what are you supposed to, what lesson did you learn from that person? Na ndio maana ulikuja hapa nikakuambia aje, the next person you come across, these are the things that that person should know. Najua uko na watoto. How are the kids?
Yeah.
What do you want to do in life?
Yeah.
What are your ambitions? Unataka kufanya nini kesho? And that person, the more you talk about your ambitions, there are people listening here and they'll be like, "Hey, huyu nitafuata. I want to talk to this person more.
Yeah.
Nataka nimsikize, niendelee kumsikiza." But you should not think about that person who had broke you that time, because huyo mtu anafanya unapoteza wakati na yeye anaendelea kufanya vituko zake na maujinga zake.
Yes, some people wanafanya mtu anasikia tu wacha ikae, kwa sababu how can you someone anako mnasoma mnaongea hata even one month, then wakati mnaenda kuongea huyo mtu anakuja unaona huyo mtu kuna kitu yenye alikuwa amekufuata juu yake, anafungua kamera mwezi ikiwa imeenda, anafungua kamera the next time akuwa ako kwa kitanda na ako uchi. Huyo mtu anakueleza nini? Anakueleza nini? Anakuambia nini?
Huyo wachana yewe, wachana huyo huyo, hiyo ni past now, from now.
Haya. Eh? Hiyo ni past. Yes, hiyo sikatai ni past. Lakini ninasemaje brother yangu? Mimi ninaongea kwa niaba ya watu wako Saudi Arabia, wako Qatar, wako wapi, wako Qatar, wako wapi, wako wapi. Muelewe appearance yetu vile tuko huku, hatuwezi kuwa the same the way we are in Kenya. Even dressing, even making our, even appearance yetu haifanani na vile tuko Kenya. Mtuelewe.
Yeah. Sawa.
Sawa. Purity.
Yes.
Huyo mtu ni kama alikuambia vyenye amekuona live, si vyenye anakuona kwa picha.
Yes, kwa sababu huyo ana expect vile anaona wasichana huko Kenya ama vile anaona wasichana na huko ana expect mimi nikuwe hivyo. Then uko huku unafanya kazi kwa wenyewe. There is time, kuna wakati anafaa kukupigia simu na kuna wakati hafai kukupigia simu. Unamwambia I'm working, this is my time, my free time. Just call me at this free time. She wants you to be in call every time.
Haya,
Purity. Purity.
Yeah.
Purity.
I will give you this saying na ukuwe una repeat every day when you wake up.
Yeah.
Inasemanga hivi, overcoming the feeling of inadequacy is the starting point of personal breakthrough. And I will repeat. Overcoming the feeling of inadequacy, it is the starting point of personal breakthrough. Na nĩngũkwĩra na Gĩkũyũ.
Yeah. Eh.
Rĩrĩa ũkoraga hinya wa kwĩira-rĩ, nĩrĩo gĩkoragwo gĩ kĩambĩrĩria gĩaku gĩa gũtorania.
Eh.
So if you allow that feeling of feeling inadequate reign, you will never be stable in any relationship. You will always feel like you're gonna quit. Mtu atakuwa anakuambia kakitu kadogo ukikasirika, cause what now you are gathering and you are feeding your heart, you are building anger slowly, slowly by slowly, you are building anger.
Okay.
And when anger stays for too long, it becomes bitterness. Hĩndĩ ĩrĩa marakara maingĩha na maikara mũno, matuĩkaga ũru wa ngoro.
Yeah.
Ũru wa ngoro nĩguo bitterness na Gĩthũngũ. Anger nĩ marakara, nĩ marakara.
Yeah.
Bitterness nĩ ũru wa ngoro.
Eh.
Na ũru wa ngoro ũngĩingĩha, mũndũ ndahotaga gũcoka kwenda andũ na ũrĩa na njĩra ĩrĩa waiguaga no wende. You will never love people the same way.
Yeah. True, true, true.
So try to overcome that feeling of feeling inadequate, and you're gonna make it in that field of relationship, my dear.
Thank you.
And you know how you start? By starting to open the camera right now.
Okay, let me open.
Thank you. That is how you fight the feeling of inadequacy. Feeling inadequate.
That is God favor.
Thank you.
Angalia huo mrembo.
Look at that great woman, guy. Hehe.
Kwanza hata profile inaonyeshana Purity. You are Purity Murugi?
Yeah. From Embu.
Yeah, because I have seen your Yes, you came live May 9th.
Embu County.
Leo ni tarehe ngapi? Leo tuko July.
7, tuko July 7th.
It's almost 2 months ago you are here.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah.
You came live. Juu nimeona na uko 40 years, uko na wasichana watatu 23, 17 and 14 years old. Yeah? Na sijui huyo Morio alikufuatilia, maana sioni kama mliconnect hapa direct. How did it happen?
Alikufuata kwa comment section.
Inbox.
Yes. Kwa hivyo ni mtu hakuja hapa ajitokeze, au ni wenye wanaogopa?
Hapana, alikuja inbox yangu.
Eh, hao ni wenye wanaogopa kutokuja hapa.
Eh, juu anajua ni wakora tu. Alafu afanye ufeel ati ufeel hautoshi. Wewe usikubali tena hiyo kitu.
You cannot. You cannot.
Wewe usikubali.
Sawa, sitakubali sasa, sitakubali.
Do not usikubali.
You cannot. You cannot.
Imagine she looks 25.
Yeah,
Hata nashtuka ukisema
Wow.
you have a very nice body yenye hata haizeeki.
guy, imagine she looks 25 and then someone just make you not to feel like who
Thank you, thank you, thank you.
You are enough.
is that? Wewe usijaribu.
Unaona hakuja hata hapa juu. That's why Mr.
Eh.
Major, I am encouraging people to come connect here live live.
Uh-huh.
Maana wengine mtu asipotokea hapa anaenda kwa inbox, wengine wengi sio serious.
Yeah.
They are not serious.
Eh, na ukiwaambia wakuja hapa wanakuambia unajua, if you don't want to face me in public,
They are not. Eh, yes. Eh?
forget about me in private.
Kabisa. Kabisa.
Because it's not about desperation, it's about what you are building. You are building something that gonna give you a future and hope.
Yes.
If it's about privacy,
And actually
Me, I love Wanjiru very much.
mwambie
I'm going to encourage that a lot.
yeah,
Mtu akitokea hapa juu, kama hupati live connection hapa, ukae hivyo.
yes,
Mtu asikukute inbox.
yeah.
That's it.
Mimi napenda Wanjiru sana.
Mimi
Napenda Wanjiru sana na hata kama sikujangi na kuanga hapa kwa comment section na nakuja, lakini sasa hiyo kitu nikasema hapana, wacha niache.
Hapana, usiache.
Ah,
Sasa ujue morio wengi wanapita bwana, na unajua wanapita bila kupata yule mtu wanataka, na sasa uko hapa.
na sasa uko hapa.
Never.
Wewe
Roho ũcio wa kwĩira ũkaũragaga. Every morning you wake up,
you are enough.
tigana tiga ingianga, unafungua kamera, God's favor, no matter what, unaingia unatoka bila una one day, as long as you kill that feeling of inadequacy,
Wait. Yeah, that's it.
nakuambia one day itajipa, itajipa.
Mm.
Amen, amen.
Yes, itajipa. So
Ah,
Na
hiyo kitu ya
ninaomba nipate mtu mwenye tutasikizana na mtu mzuri.
atakuja, atakupata.
hebu sasa ukirudi hapa, ukiingiaga hapa unajiongea wewe na unasema what you stand for and what you're looking for.
Yeah,
Yeah? Na ujiamini. Let me tell you guys, vile unaamini na vile utajiposition you'll get.
exactly.
Oh.
Now, that's what I always tell you guys. You have to start from within. Vile unajihisi, vile unajiposition.
Yeah.
Kuna watu wanafight, kuna kwa watu wanafight hii life na spirit ya rejection.
Exactly.
Yaani wewe unakaga ukisikia kama uko rejected. You really have to pray for that ikutoke. 'Cause hiyo
Wacha,
Amen.
spirit kama iko ndani yake, I'm telling you, you will never attract anyone.
ehe. Wacha nikuambie exact nani God's favor.
Hmm?
As long as there is no enemy within, the enemy outside can do you no harm.
Yes. Yes.
Angĩkorwo gũtirĩ thũ ĩna kũu thĩinĩ waku, thũ ici cia na gũkũ nja gũtirĩ ũndũ ingĩgwĩka.
They cannot.
They cannot do anything.
Sure.
So fight the enemy within. That is the only problem and the only limitation you have.
Yes.
The problem is the enemy within.
Within. Within.
Fight that enemy.
Yes.
Yeah,
It has to begin with yourself. You have to believe yourself.
exactly.
You have to have confidence. Whether you are a Morio here guys, hata kama unaona Mresh anakaa kuogopa hivi ukimwangalia, Lazima uwe na ujiposition kama Morio, we ni king.
Kama lazima.
Unakuja unasema kwani iko nini, nitakuongelesha. Unamwambia hata kama unaniona, hata saa hizi mfuko inaweza kuwa haina kitu, lakini nakwambia mimi niko na vision. Nitakupeleka mpaka Dubai. Sasa Morio ukijiongea na kupromise, ayaye upromise Mresh. Ni vile utajiongea vile tu Mr. Life Changer unasema kuna vile mtu anaweza jiongea hivi uweke mtu asikie hapana, this guy is good, this girl is good. Kujiongea, kujiamini, inaitagwa kujiamini.
Yeah, kujiamini.
There are people who get into relationship not because they have it all at the moment, no, because relationship ni ya kubuild each other. I always believe that.